Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea ofisi zetu hapa Mikocheni kwa Warioba Palm Village. Leo tumetembelewa na Naswiat Birembo ambapo tunayo mengi ya kuongea naye. Kwanza, yeye ni moja ya watu ambao waishafanya kazi za ndani, yaani house girl, namaanisha au dada wa kazi kama wengi ambavyo tumezoea nchini Oman. Atatuelezea maisha ya kule yakoje, yeye alivyofanya kazi, malengo yake na kitu gani hasa hasa kikamfanya yeye aweze kurudi nchini, na baada ya kurudi nchini anajishughulisha na shughuli gani. Director wangu ni Mudi TZA na mimi ni Pasco Mwakioma. Karibu sana ukae nasi uweze kuyafahamu ya kutokea Oman mpaka Bongo.
Niliweza kujifunza vitu vingi na niliweza kupata vitu vingi, japokuwa kwamba unapotoka ndani ya nchi yako kwenda nchi nyingine usitegemee mazuri matupu. Ni sawa kama vile unalelewa na tuseme mtubaki, ukiachana baba na mama yako, lazima kuna malezi ambayo utayapata ambayo sio kama ambavyo watakulea wazazi wako. So naweza nikasema Mwenyezi Mungu aliniruzuku sikupata shida, kwa sababu wapo ambao wanapata shida kama story tunavyozisikia nini, lakini mimi kwangu hazikuweza kuvuka huko, yani kuseme kwamba yani ndio zilikuwa shida shida, hapana. Kiukweli nimekaa na mabosi wawili tofauti. Bosi wa kwanza ambaye ndo tulishindwana, yeye mwenyewe alikuwa na mambo yake binafsi. Unajua kuna watu ambao in nature wao ni wakali, yani huna cha kuambia, wao ndo hivyo, yani washaumbwa hivyo, wao ni wakali, yani unakuta kwamba kitu kinaweza kikawa kidogo tu yeye akakichukulia serious, lakini sio kwamba aliwahi kunipiga, hapana, sijawahi kukutana na dharuba hiyo la, wala aliwahi kunitukana labda, hapana, sijawahi kukutana na dharuba hiyo. Ni yale mambo ya kawaida ya kibinadamu ambapo ukiwa nje ya nyumbani kwenu unaweza ukakutana nayo. By the way, mengine yanaendelea tu kuwa kawaida, lakini bosi wa pili yeye kwangu ilikuwa tofauti kutokana bosi wa pili alikuwa ni mtu mzima kidogo, ni tuseme ni mama, alafu sio yule Mwomani mwenyewe, yani ni wale watu ambao wametoka huku Zanzibar, akaenda maisha yake yote akaloea kule, akaolewa kule, akazaa kule. Kwa hiyo unajua, nadhani hapo kutakuwa kuna picha ushaipata kwamba kuna vitu anaweza akawa navyo lakini tofauti na akiwa mzawa wa kule.
Na labda ni kazi gani sana sana ambazo mlikuwa mnajishughulisha huko?
Mi nilienda kwa ajili ya kazi za ndani.
Na labda wewe katika kuishi kwako Oman na kufanya hizo shughuli zako za ndani, labda naamini labda kuna watu wengine ushakutana nao ambao wanatoka huku au ushasikia stori zao. Niambie ni mikasa gani ambayo hasa hasa wengi wanaoenda kule wanakumbana nayo?
Tunaweza tukasema mikasa mikubwa ambayo wengi wao wanakumbana nayo. Unajua, kwanza kabla hatujazungumzia mkasa, sisi wenyewe nature yetu tumeshazoea maisha fulani vya umwinyi. Sasa unapofika sehemu mtu anayewaza kwamba ikifika mwisho wa mwezi anakupa maybe 250,000, alafu muda mwingi anakukuta labda umerelax, ama muda mwingi anakukuta labda umelala tu una kazi, na kati kazi pale zipo, unajua anaweza mtu akakasirika akafika akakufokea. Pale mnapoanza kufokeana ndo yanatokea mengi. Anaweza akawa yeye kwa kuwa ni mwenyeji wako pale akachukua hatua mbalimbali za kufanyia, lakini ndani ya miaka 3 nimekaa sijawahi kushuhudia zaidi ya kusikia. Yaani katika familia hizo mbili nilizokaa sijawahi kushuhudia mtu aliopigwa wala aliyeuliwa, ila tu kama hivi nyinyi mnavyosikia kwamba sehemu fulani mtu ameuliwa na bosi, sehemu fulani mtu kadondoshwa kwenye gorofa, sehemu fulani hivyo, lakini sio kwamba niliwahi mimi mwenyewe kuyashuhudia, hapana.
Na labda ungetoa hadithi hicho kisa kimoja au visa vile ambavyo ulivisikia vya watu kwa labda huyu amefanyiwa hivi.
Mara nyingi visa vya kule, yani utasikia kwamba bosi kampiga mfanyakazi, lakini huwezi jua ya ndani mwao yalianzaje. Ama utasikia tu kwamba mfanyakazi amedondoshwa gorofani. Pia huwezi jua ndani mwao kule ilikuwaje kuwaje mpaka wakafikia kwenye hiyo hatua. Ijapokuwa unajua hizi falme za Kiarabu ziko nyingi. Mi naweza kusema Omani hamna matukio makubwa kama zilivyo nchi baadhi ya falme nyingine za Kiarabu. Na nasema hivyo kwa sababu hata ukisikia mtu amekufa, ukiifuatilia vizuri unakuta sio Omani, labda Qatar, Dubai, hivyo. Hizo ni nchi tofauti tofauti. Ehe. Kikubwa labda ambacho naweza kusema tena sijakishuhudia na hivyo hivyo nayo nilisikia ni mdada ambaye Chanzo chao kilianza vyombo mwezi wa Ramadhani, vyombo vingi, amemaliza sijui kupika, sijui nini na nini. Ikafika kati ya bosi, yani mtoto wa bosi na mfanyakazi, katika marumbano akawa amemdhuru kwa kumpiga na grass. Lakini naona haikuvumaga sana. Na haikuvuma sana kutoka unajua kila nyumba wenzetu maisha yao yako hivi. Yani kwa mjomba ni kwa mjomba, kwa shangazi ni kwa shangazi. Unatoka hapa unaenda kwa mjomba, utakayokuta kule ni ya kule kule. Sio, unanielewa? Na hata kama mjomba anakaa hapa na shangazi anakaa hapa, lakini umenuia kwamba mimi naenda kwa mjomba, basi utaishia hapo hapo kwa mjomba, huwezi kwenda kwa shangazi. Kwa hiyo ni ngumu, unajua, kuyajua mambo ya watu wengi, japokuwa utasikia leo hivi, sometimes tunakaa sisi wenyewe kwenye magroup, utasikia leo hivi, kesho vile hivyo.
Na labda wewe kitu gani kilikufanya sasa uache ukatoka Oman, kama ulikuwa unaishi vizuri, wanakulipa vizuri, ukarudi Tanzania?
Unajua kwanza kila mtu na bahati yake. Naweza kusema mimi tuseme labda nilipata bahati. Nilipata bahati kwamba nyumba ya kwanza kubwa tulikuwa tunagombanaga na bosi wangu swala la msosi. Unajua nature ya mtu, kuna baadhi ya watu wao chakula kwao ni kitu kikubwa sana. Sio, unanielewa iko kitu eh? Lakini kuna mwingine kawaida. Mimi pale niliondoka, niliweza kukaa mwaka mmoja lakini kwa huyo wa kwanza, na nilivyoondoka kwenda wa pili ndo nilimaliza miaka 2. Naweza nikasema kitu kikubwa kilichonirudisha, malengo yangu yalikuwa yameshatimia. Cause sikuwa na malengo ya kuishi milele, ama sikuwa na malengo marefu useme nataka kuishi miaka 5 10. Unajua kuna mwingine anasema mimi nataka kukaa miaka 10 mpaka nimalize kujenga, ila mimi sikwenda na lengo la kujenga. Nilienda kwamba na lengo nipate pesa ya msingi wa biashara na nianzishe biashara zangu hivyo.
Na ulianzisha biashara gani sasa ulivyorudi?
Nakumbuka 2015 nilikuwa natoa kule vipodozi naleta Tanzania. Naleta Tanzania makeup hizi. Nyingine nilikuwa nachukulia Zanzibar, ninatuma hela kwa sister wangu anachukulia Zanzibar. So nilivyoanza kuanzisha biashara ya vipodozi, hasa makeup, nikaona ishaanza kunilipa. Unajua msingi wa makeup unaweza ukawa mdogo lakini faida yake ikawa kubwa. Nilivyoona umeanza kunilipa pale pale nilicancel mambo mengi, yani kusema kwamba nilijiweka kwamba nitakaa miaka 5, ila nilicancel nikasema nitakaa miaka 3. Ikiisha na mimi ndio nimemaliza, ili mradi tu nipate pesa ya kuja kuanzisha. Nashukuru nilianzisha biashara zangu online na zilianza kuitikiwa taratibu taratibu, watu walianza kunielewa online nikiwa na followers wachache. Lakini mimi mwenyewe najitahidi na posti matangazo labda kwenye magroup ya WhatsApp, mtu ananunua ananunua, unajua nikaona kwamba biashara yangu ina mwelekeo mzuri. So sikuwa na sababu ya kuendelea kukaa wakati nishaona nini ambacho, yani ndoto yangu kubwa ilikuwa kuwa na kitu changu mimi mwenyewe na sio kuajiliwa. Siku zote nilikuwa napigania kwamba nahitaji maisha yangu yawe yenye kujituma mimi mwenyewe, lakini sihitaji kuajiliwa. Imetokea nimeajiliwa kutokana na changamoto za maisha, ila nishapata msingi wa biashara, nikaona basi nirudi tu.
Na sasa kwa sasa unajishughulisha na biashara gani? Na labda mpaka sasa una mtaji kiasi gani?
Kwa sasa hivi nimefungua saluni yangu iko hapa Magomeni njia panda Kagera. Pia najishughulisha na ukulima, nalima, nafuga pia. Nimefungua mgahawa wangu uko pia Magomeni. Kwanza nilianza na mtaji mdogo sana. Nilianza na mtaji wa 500,000 ambao ndo nilianzisha hapo kwenye makeup. Kadri ya siku nilikuwa naongeza msingi kwa sababu mshahara wangu mimi mpaka narudi ilikuwa nalipwa 250,000. Yaani mpaka narudi Tanzania nilikuwa nalipwa 250,000. So 250,000 nina wazazi wanahitaji niwahudumie, but nina watoto wa marehemu dada yangu, nina sijui hivyo yani family. Unajua huwezi ukaiacha family kama family. So katika 250,000 nilikuwa na save kama kiasi cha 100,000 tu kwa ajili ya mambo yangu binafsi. Nakumbuka narudi Tanzania nimerudi na 2,400,000. Hiyo ndo pesa yangu ya miaka 3 narudi Tanzania. Lakini mimi pesa yangu nikasema sijengi, sinunui kiwanja, sinunui simu wala dhahabu ya kumbukumbu. Mimi nitaidumbukiza yote kwenye msingi. Hapo ndo nilipoanzisha kwanza Nini nilianza kwa hiyo saluni ambayo nimefungua, lakini baada ya biashara sasa kuwa nyingi nyingi, kwa sababu nilijikita na masuala mazima ya kuuza vipodozi asili, ambapo pia ni ujuzi ambao nilitoka nao Oman, sikupata hapa. Bosi wangu wa pili aliweza kunifundisha namna ya kuandaa vitu mbalimbali vya asili ikiwemo scrub. So nilitumbukiza msingi wote kwenye scrub. Kwa hiyo msingi ule wa scrub ndo ulianza kunizalishia. Ulivyonizalishia naweza kusema mpaka sasa hivi da shida kwamba nafanya mambo mengi alafu kila moja na invest cha kwake.
Sasa sisi tunajua kwa mtu, kwa mfanyabiashara lazima ana approximation ile ya jumla.
Lazima, hamna mtu ambaye hajui kitu chake.
Sisi tunataka ile ya jumla sasa katika biashara zote.
Lakini mbona umenikaba sana hapo?
Nataka mtu atatamani kufahamu unafanya hiki, unafanya hiki, lakini mwisho wa siku mtu atataka kujua okay, unafanya hiki, umeingiza au unaona nini, una kiasi gani unakimiliki cha pesa.
Yaani kiufupi nadhani hamna biashara ambayo itaweza kukua kwa mtaji wa 100,000, 200,000, 300,000. Tuhesabu hapa kwenye 10 milioni kwenda juu. Ahe, kwa sababu nina miradi mingi, sina mradi mmoja. Kwa hiyo nikijumlisha yote tunaweza tukafika hapo kwenda juu.
Na labda kwa mwezi approximation kwenye biashara zako zote unaingiza shilingi ngapi?
Mama mama. Hapo mbona nikaba sana hapo? Unajua kesho nitajaza watu mlangoni kwangu.
Au unaweza usinipe takwimu zote ukanipa tu approximation kwamba labda kwa mwezi ni kiasi hiki
Okay, mimi 200,000 tu.
kwa mwezi kwenye biashara zako zote. Na labda hizi urembo ambao unasema ulipata ujuzi ukiwa Oman, unatengenezaje na unasaidia nini kwa watu?
Huu ni urembo kwa ajili ya ngozi, nywele. Hususani ninatumia vitu asilia kama kahawa, natumia pia sukari, mafuta ya zaituni kwa ajili ya na kama scrub ambayo naifanya ni kwa ajili ya kuondoa dead skin, yani kahawa kwa ajili ya kuondoa dead skin, lakini nafanya pia sabuni za kahawa kwa ajili ya watu wenye chunusi. Pia nafanya mafuta kwa ajili ya watu walioungua na cream. Unajua kuna watu wameungua sana na cream. So nafanya hivyo vitu. Pia nafanya kwa ajili ya nywele, wale ambao nywele zao hazikui, sijui kwa ajili ya wanaume ambao wana mapele yale ya ndevu, wanaota mapele ya ndevu, yote hayo nafanya.